Angalia hizi tisheti za 3D. Zinaonekana kama michoro ya paka mkali na panya wakicheza, lakini chini ya mtazamo wa mashine mbalimbali kuna kitu kingine. Skana ya mwanga wa samawati inaonyesha nyota ya kinyota na nambari tatu za sita ndani ya macho ya paka. Mwanga wa UV unafichua maandiko ya siri ya kumtukuza shetani, na skana ya joto inaonyesha alama ya pembe tatu.
Ukiangalia hizi t-shirt za 3D kwa macho ya kawaida, unaona michoro ya rangi nyingi na vichekesho, lakini tukitumia
Unaona, this time shetani ameamua kutukujia design nyingine hatuwezi elewa, unaona. Na leo tunaongelea hizi ma 3D t-shirts zenye watu walikuwa wamevaa sana on 25th of December. Hizo t-shirts za 3D ndizo tumekuja kubonga kuhusu. Na tukianza, hizi ma 3D t-shirts zimetoka place inaitwa Abu Dhabi na zimetoka kwa kampani ya jamaa anaitwa Marcus. Unaona, na huyu Marcus alifungua hii kampuni yake on March 27 hii mwaka, na hiyo amekuwa akiwork on this 3D t-shirts since 27 of March of this year, na amekuwa akipanga venye ata supply hizi t-shirts ikifika December. Hizi t-shirts ziko na a big meaning sana juu the company of Marcus is owned by the big Illuminati lodge. Lodge ile kubwa Illuminati ndio wanaown the nini, the company ya nani, ya Marcus. Unaona, and they wanted walikuwa wanataka ni ile mark of 666. Walikuwa wameamua hiyo siku ndio wanamwaga ile mark of 666 kwa watu. Unaona, na nyinyi mnafikiria ngati mark of 666 ama mark of the beast hadi tutakuja tupigwe mark hapa kwa uso yetu, ama tutakuja sijui tuchorwe tattoo, tuchorwe dragon ama tuchorwe beast kwa kifua. Hapana. Unaona, this time the Illuminati, through the company of Marcus walitoa the 3D t-shirts zenye watu wamekuwa wamevaa sana, unaona, na hizo t-shirts ndizo zilitumwa kama the nini, the mark of the beast. Hiyo ndio ilikuwa mark of the beast, and I'm so sorry for everyone mwenye alikuwa amevaa hiyo t-shirt because you wore a mark of the beast. Ulikuwa umevaa mark of the beast and you were ulikuwa mmoja wa watu wenye walikuwa wametumiwa na the devil and the Illuminatis, the devil through the Illuminatis kukuja kueneza nini, kueneza the mark of the beast. Unafaa uombe sana kama ulikuwa mmoja wa watu wenye walikuwa wamevaa hiyo t-shirt because ulitumika na the devil. The devil himself used your soul kueneza nini, kueneza ile the mark of the beast.
Inasemekana t-shirt za 3D ambazo zilivaliwa sana siku ya Krismasi ni za kimashetani kwa sababu katuni zilizochorwa kwa hizo nguo zina maana fiche ya kimashetani ambayo wengi hawajaifahamu kufikia sasa.
Unaona, the mark of the beast is here with us and it's the 3D ini t-shirt. Na government imesema itaban all the 3D t-shirts starting to January next year. The 3D t-shirts, they will be no more in Kenya. Unaona, because hiyo ni kitu yenye imekuja kukula the generation. Unaona, hadi kwa hiyo video ingine wadau, tuchanuane, sawa? Usisahau kusubscribe, like and comment.